Habari hii inatokea mkoani Arusha na ripota ni Sales Nicodemus. Katika sherehe ya kumaliza mafunzo ya awali ya kijeshi vijana wa kujitolea Operation miaka 60 ya JKT 839 kikosi cha jeshi wameonyesha namna ya ustadi wa kazi, ukakamavu na namna walivyojifunza uzalendo wa kulijenga taifa katika kambi ya jeshi la JKT Makuyuni lililopo wilaya ya Monduli mkoani Arusha, na hapa wanaonyesha kwa ustadi walichojifunza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutufikisha sote katika siku hii muhimu ya kuhitimu mafunzo yetu ya awali ya Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kuwa mgeni rasmi na hatimaye kutufungia mafunzo yetu. Tunaamini una majukumu mengi ya kitaifa, lakini kwa wema na upendo wako ukaona uje ushiriki katika tukio hili la kihistoria kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wa kundi la lazima operation miaka 60 ya Muungano tuliopo mbele yako tulianza mafunzo tarehe 19 Juni 2024 tukiwa ni vijana kutokea mikoa mbalimbali ya Tanzania bara na visiwani. Hadi kufikia siku ya leo vijana wenzetu idadi ya 8 hawajafikia tarehe ya leo ya kumaliza mafunzo kwa sababu mbalimbali. Mafanikio.
Miaka 60 ya Muungano, kundi la lazima, tunayo mafanikio mengi ambayo tunajivunia kuyapata katika kipindi cha majuma 12 ya mafunzo yetu. Kati ya mafanikio hayo mengi ni pamoja na haya yafuatayo. Mafunzo haya yametuongezea ufahamu, uelewa, nia na moyo wa kulinda taifa letu la Tanzania. Muda ni nyenzo kuu ya maendeleo na mafanikio. Hivyo tumejifunza kutunza na kuthamini muda wakati wote. Tumejengewa uzalendo, uadilifu na uaminifu kwa nchi yetu na rasilimali zake. Tumejifunza ujasiriamali pamoja na stadi za kazi. Tumejifunza kuwa wavumilivu na wakakamavu. Tumejifunza kuwa wamoja katika kushiriki shughuli mbalimbali za maendeleo kwa nchi yetu, licha ya kuwa tunatoka katika makabila tofauti na dini tofauti tofauti. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaahidi kuwa daima tutakuwa mabalozi wazuri wa kuyatangaza mazuri yote tuliojifunza kwenye mafunzo haya ya Jeshi la Kujenga Taifa, na tutalitumikia taifa kama tulivyofundishwa. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, 839 kikosi cha jeshi Makuyuni JKT kinakabiliwa na changamoto zinazokwamisha shughuli mbalimbali za kikosi kama ifuatavyo. Moja, uvamizi wa wanyamapori. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na kikosi chetu kuwa katika eneo la mapito ya wanyamapori, kinakabiliwa na changamoto kubwa ya uharibifu wa miundombinu ya umeme, maji na miradi ya uzalishaji mali kama mashamba na mifugo, hali inayopelekea kupunguza kwa kasi shughuli za kilimo hapa kikosini na kujikita kwenye viteule vilivyopo Mto wa Mbu na Hanang' Manyara. Mbili, miundombinu mibovu ya barabara kuu ya kuingilia kikosini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi kinakabiliwa na miundombinu mibovu ya barabara kuu ya kuingilia kikosini inayoanzia Kibaoni, hali inayopelekea kukwamisha shughuli mbalimbali za kikosi, hasa ratiba ya mafunzo kwa sisi vijana. Mapendekezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa wingi wa ushauri taifa hupata wokovu. Yafuatayo ni mapendekezo yetu kwa ajili ya kuleta mwanga kikosini kutokana na changamoto tajwa hapo juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ili kuepukana na wanyama wanaokifikia kikosi na kuharibu miundombinu kwa lengo la kutafuta maji, inaombwa serikali isaidie kuchimba bwawa kubwa la maji mbali na kikosi litakalosaidia wanyama hao kupata maji ya kunywa eneo hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kikosi kinaomba serikali isaidie kufanya maboresho ya barabara kuu ya kuingia kikosini inayoanzia Kibaoni yenye urefu wa takriban kilomita 2.5 ili kuongeza ufanisi katika shughuli za utendaji wa kikosi, hasa ratiba ya mafunzo kwa sisi vijana. Hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru tena kwa kukubali kuja kufunga mafunzo ya vijana wa kundi la lazima Operation miaka 60 ya Muungano 2024. Aidha, tunawashukuru nyote mliohudhuria katika mahafali haya. Pia tunaishukuru serikali kwa kutambua umuhimu wa mafunzo haya, kwani mafunzo tuliyopata hapa 839 kikosi cha jeshi Makuyuni JKT yana tija na msaada kwetu sisi vijana kwa nchi yetu. Rai yetu kwa serikali, mafunzo haya yawe endelevu kwa taifa letu la Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni wote mliopo hapa, sisi vijana tunaohitimu mafunzo haya leo hapa Makuyuni JKT tuna furaha kuambia kuwa mafunzo haya yametujenga, yametukomaza na yametufanya tuwe wamoja, waadilifu, wavumilivu, wapambanaji na wazalendo wa kweli kwa taifa letu. Tupo tayari kutumiwa na taifa letu mahali popote na kwa jukumu lolote kama taifa litakavyoona inafaa kwa sasa na kwa hapo baadaye.
Sambamba na hayo, mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Festo Kiswaga amewapongeza wanakikosi akiongozwa na kamanda kikosi kwa kazi nzuri ya kuwafundisha vijana hao, na huku lengo likiwa ni kujenga taifa na kukuza uzalendo.
Vijana mnaohitimu mafunzo yenu leo, imani yangu kuwa mmejifunza vitu vingi na mambo mengi, ikiwa ni pamoja na uzalendo, utii na ukakamavu. Na mimi nimejionea mwenyewe kwa macho. Pamoja na mafunzo ya kijeshi katika dhana nzima ya ulinzi na usalama wa nchi yetu, mafunzo hayo mliyoyapata ni vema mkayatumia vizuri kutimiza malengo ya taifa ya kuandaa jeshi la akiba, na kamwe mtu yeyote asije akawalaghai, hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya uhalifu, kwani mtakuwa mnasaliti taifa lenu lililotumia gharama kubwa sana kuandaa kwa miezi hii, kwa wiki hizi 12.
Vitendo sahihi vya gwaride, nyimbo na maonyesho mbalimbali vilivyoonyeshwa na vijana hawa wa mujibu wa sheria Operation miaka 60 ya Muungano vimenipa faraja na imani kubwa kuwa vijana hawa wamepata mafunzo kwa kiwango stahiki na weledi mkubwa. Kwa hakika nawapongeza sana viongozi pamoja na wakufunzi wote kwa moyo wenu wa kizalendo na uhodari mkubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mafunzo haya ya vijana wa JKT Operation miaka 60 ya Muungano mujibu wa sheria yalifunguliwa rasmi tarehe 19 Juni 24. Kama walivyosema wenyewe, yanahusisha vijana wazalendo wa Tanzania wa jinsia ya kiume na kike kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania, hususan wale waliokuwa wamemaliza kidato cha sita. Lengo kubwa la mafunzo haya ni kuwafundisha vijana hawa mambo makuu matatu. Moja, kujifunza uzalendo kwa nchi yao kwa utayari wa kuitumikia kwa hali na mali pale inapohitajika. Pili ni kupata mafunzo ya awali ya kiulinzi kama askari wa akiba hapo baadaye.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo tunafahamu, lengo la kuwa hapa siku ya leo ni kushuhudia vijana wa mujibu wa sheria Operation miaka 60 ya Muungano wakihitimisha mafunzo yao ya awali ya kijeshi ambayo yamefanyika kwa muda wa majuma 12 kama ambavyo imeshasemwa na wasemaji walionitangulia. Kwa kutambua umuhimu wa vijana katika jeshi letu, katika taifa letu la Tanzania, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda hutoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Aidha, mkuu wa majeshi ameona ni vema nimwakilishe kushuhudia shughuli nzima ya ufungaji wa mafunzo haya. Lengo ni kuona ni jinsi gani vijana wameiva katika mafunzo yao ya JKT. Mafunzo haya yamemjenga kila kijana ambaye amehudhuria kuwa tayari kujifunza mafunzo mengine ya stadi za maisha na stadi za kazi, ambapo kijana atakuwa na nidhamu, ukakamavu, uzalendo, uhodari, uvumilivu, kujiamini na moyo wa kupenda kufanya kazi. Kijana akiwa na haya yote niliyoyataja atakuwa tayari kwenda kujenga taifa letu kwa sehemu yoyote atakayokuwepo.